Thank you. Welcome back to Barrack Official Channel. Thank you guys for your support. Thank you guys for the support that you have shown into this channel. It is growing at a very high rate. We thank you. Thank you so much for the comment section that you are giving and liking the video. We appreciate so much.
Yeah.
Remember, even what you are commenting, you can comment the disease that you want us to cover, and we shall even we will not hesitate to upload on the same video. So thank you for your support. We appreciate so much. You remember, maybe you have seen me in Barrack Official Channel. Maybe I'm appearing maybe in the second time. We promised to bring about hyperglycemia, and we are back again with that video. And without much ado, may I introduce Barrack Official to introduce himself.
Yeah, okay, thank you. Yeah, I'm used to Kiswahili. So, ni Barrack, kwa majina ni Barrack, I'm Barrack Isaac. These are my new channel, just started in order to help educate the society and help the society to be more equipped enough with the knowledge that we're going to give them. So we are also here to inspire, to educate, and also to make the society to look things ama to have things to look things in different manner. Ile ambao wamezoea kuziangalia safe ugonjwa, naiogope na kwanga aje na aje, lakini tunapoelimisha hivi wanachukulia vitu kwa njia nyingine tofauti kabisa, na itakuwa kuwasaidia saa katika the as far as health is concerned.
Yeah. So as you have heard, Barrack is so much passionate about educating the society because he has realized there is a lot of conditions that are really affecting the society today, and more so these common diseases like diabetes, hypertension, like vaginal discharges, all those conditions. And today we are going to cover on hyperglycemia. So Barrack, what is hyperglycemia?
Okay, hyperglycemia ni kwa Kiswahili ni sukari ikiwa ugonjwa wa sukari, saa sukari ikiwa juu kabisa, unaona? So hyperglycemia, these are condition, it's a condition that is brought about when the sugar level in the blood ziko juu kabisa, unaona? So sukari kwa mwili kwa damu ikiwa juu kabisa, hiyo inafanya mtu anakuwa na shida inaitwa hyperglycemia. Yeah.
Remember we said that the sugar within the blood, there is where it is within normal limits. Now when it goes above that normal limits, now that is where we say that you are hyperglycemia, as in your sugars are so much high in the blood, so they lead to hyperglycemia. So what really causes hyperglycemia? What causes the sugars in your blood to go high?
Okay. Some of the things that causes the sugar in the blood to shoot high ama ziende juu kabisa, hasa ni if you have a infection. Any infection, if you have an infection, like let me say, so your pancreas it's an organ in the body. Ni sasa pancreas iko na pancreatic cells ambazo zinatoa insulin. So in case iko na infection like pancreatitis, shida ya pancreas iko na shida like infection hivyo, the way I'm saying it. So utapata sukari itatolewa. No. Then if the number 2 pia uko na pancreatic cancer, you'll find that sukari as to, it will, in case kuna cancer, so that organ won't be that effective kutoa insulin, na insulin inabidi inasaidia sukari kusambaa kwa mwili, unaona. So then also another thing ni chakula, the food that you are eating. When you're eating too much carbohydrate, and unajua carbohydrate ndio energy ambayo inakuwa metabolized ili kutoa glucose.
Yeah. So the sugar, you know, carbohydrate contains a lot of sugar. So you find that you have a lot of sugars in your blood.
Yeah. Yeah.
So you end up having high levels of glucose in your blood. And even to those patients who experience stressful conditions, you find that they are experiencing high levels of sugars in their blood, and this may affect you so much even because you will come to find maybe how clinical, how does it present, how does somebody who has these high sugars in the body or in the blood present, or which are the signs and symptoms?
Yeah, actually. So ukiwa na high sugar in the blood, utapata mtu kwamba ako na like headaches, yani kichwa kinauma kinakuanga kabisa. Then utapata mtu ako na fatigue, kuchoka kabisa. Then utapata mtu ako that unakojoa kila wakati, kila wakati unatoa, unaenda haja ndogo. Then utapata this person also, in case ikuwe that imeenda kabisa, utapata mtu ako thirsty kabisa, unaona? Then ako na sweating, unaona? But the skin is, anasikia joto iko juu but skin is just dry.
Yeah.
But unajua ikiwa kwa hypoglycemia huko utapata mtu Ako excessive sweating but skin ukienda hivi ni white but chini ni bright.
Iko. Yeah.
Then utapata huyu mtu pia atakuwa na weight loss hivyo. Then utapata huyu mtu ako na depressed kabisa juu ya hiyo shida, unaona. So itakuwa tu hivyo, mtu kama atapanga ku experience some of the things like those.
So you find that even the person is experiencing so much hunger, you will find that you are eating a lot, as in you find that your appetite is so much increased. You have generalized body malaise.
Yeah.
Yeah, you feel so much like you are tired, just like he has stated it. So you have stated the clinical manifestation, how it presents. So and which are the risk factors maybe that may predispose you to your sugars to maybe shooting very high or going very high in the blood.
So some of the risk factors, au risk factor ni ile ni kama vigezo ambazo zitakusaidia viweza changia, si ndio? So risk factors ni kitu kama someone like dosing mtu anatumia, unajua insulin, tulisema insulin ni dawa ambayo inatumika kutibu ugonjwa wa sukari. So in case this person is not using the right dose, no, automatically sukari itaenda juu. Maybe atumia dose kidogo ama yenye iko juu, because akiwa hospitali anaambiwa tumia kama ni 10, atumie 10. Unapata unatumia 3, 11, no, so ita no. Then another thing ni ati huyu mtu kama kulikuwa na ugonjwa, historia ya ugonjwa sukari kwa familia, automatically mtu atakuwa nayo, unaona. Then also mtu age, unajua sometimes miaka yenye uko nayo, miaka kama mtu ako na like 45 and above, miaka kama hizo, utapata mtu pia anakuwa na ugonjwa huu wa sukari. Then alafu utapata mtu ni vizuri pia ukiwa na ugonjwa kama huo una engage kwa physical exercise. Unapata kama hii ugonjwa sukari ikiwa juu, unapata mtu kama huyo ako tu hivyo afanye mazoezi, is not even being yani like being involved in any activity, itafanya glucose the body itumike, itabaki kwa damu, alafu inakuwa juu kabisa.
Yeah, activity, yeah. Shoot, yeah. The good, you know, when you don't engage yourself in physical activities, you know, we say when you are doing that activity, you are burning the calories, you are burning the glucose that is in your body. Now, when you are idle, the sugars will increase, will go high, and you experience hyperglycemia.
Yeah.
Now we have covered on yeah, stressful conditions, yeah.
Then also like stress. Unaona, ukiwa na stress, just try kama unaweza sikia music, go and listen to music, share with your friends, engage in activities zinafanya ukuwe stress free, unaona. So because stress italeta impact kwa hormone, a negative impact kwa hormone. Unajua hormones ni regulate sukari, unaona, kama glucagon hormone nini nini, zitafanya sukari ikue juu kabisa, unaona.
Yeah. Yeah.
Yeah.
You know, especially that point that you have stated concerning the stress, it is a thing that is affecting so much people in the society. You find people are so much stressed, actually. Almost everybody is so much stressed. So you need to develop a good coping mechanism of managing your stress. Yeah. So because stress is one thing that can predispose you to so much conditions, not only diabetes, but name them, you name them, maybe hypertension. There are so many things that can lead you to because of stress.
Yeah, exactly.
Now we have covered the signs and symptoms now, and we have known what causes this hyperglycemia. So Barrack, maybe you can tell us how do we manage a patient who experiences high levels of sugars in the blood
Okay, if you let you know these people who in a home setup, ukiwa na shida sukari, sukari iko juu kabisa na kwenye setup huko nyumbani, unaona mtu kama huyu, I would advise that huyu mtu apunguze kiwango cha carbohydrate ambacho anakula, unaona.
in the community? Yeah.
Carbohydrate ni energy giving food, ni kuna lot of sugar ikiwa metabolized, unaona.
Sugars, yeah. Yeah.
Punguza kula carbohydrate food, unaona, sukari itasaidia kabisa. Then mtu pia akwe akiwa huko nyumbani, let him or her at least enter the nearest health center, consistent monitoring, close monitoring of sugar levels, unaona ziko wapi, unaona. Alafu ukipatikana na some of clinical manifestations ambayo tumesema, sweating, fatigue, confusion, nini, end up to the nearest hospital upime ugonjwa wako wa sukari, unaona.
Yeah.
Then huyu mtu pia avoid eating sugary foods, unaona, vitu kama hasa kama wakati wa kwenda kulala. Unajua sasa metabolism mingi huwa inafanyika wakati wa kwenda kulala.
Yeah.
Avoid eating sugary foods like biscuit, unapata cakes, nini nini, hizo tu sweets, unaona, zitafanya sukari ishoot up kabisa.
Yeah.
So ana avoid eating sugary food especially akienda kulala, because metabolism mara mingi inafanyika wakati mtu ako at the resting phase, unaona.
Yeah.
Yeah, so that's all what I can say in terms of management.
Yeah, and as I say, at that point of stress, I want to stress it as much as possible.
Because it is a thing that is increasing the high levels of sugars in blood. So you develop a good coping mechanism of managing your stress. Again, those we find that those people that are affected by diabetes,
Yeah.
maybe they should have that machine that monitors the blood sugar level.
Then it's also that they have that a name tag, no?
Yeah.
Hiyo name tag anaweka hapa, like in case atembee afike mahali I fell down, unaona?
Yeah,
So somebody somewhere anaweza fika hapa akaangalia, ah, huyu mtu ameanguka chini, wacha nimsaidie, unaona?
yeah. We know. Yeah, and when you get that name tag, you will know that that person is a diabetic patient.
Kwa hiyo ni vizuri atembee na vitu kama hizo. Yeah, ina indicate kwamba mtu ni diabetic patient, si ndio?
Yeah, and taking action will be actually very easy. So maybe
Yeah, then unajua sometimes mtu anakuwa na hiyo shida ya ugonjwa wa sukari, akifika mahali like ametumia like ameishi kutumia maybe certain medication, unaona?
mm, mm,
Si inafika mahali ni kama imsaidie, it does not resolve, unaona? Ni vizuri enda kwa seek medication, then they can just change for you the dawa ambazo ulikuwa unatumia, so they can just the doctor will prescribe for you another medication because dawa ziko mingi kabisa.
mm, mm, mm.
Yeah.
So we have seen how different ways that we manage this kind of high sugars of level in the blood, and when it is not managed, it can lead to various complications.
Yeah.
So maybe you can tell us some of them, some of the complications that can result when the sugars are not monitored in the blood.
Yeah, kikubwa kwamba usipo manage ama madhara ya sukari ikiwa juu kabisa kwenye mwili.
Yeah, which are the that they cause, maybe they can be result of high levels of sugars in the blood.
Yeah. Ni vizuri like sukari ikiwa juu kwa mwili, usipo manage ama usipoitibu italeta madhara tofauti kabisa, because unajua hii ni mwili na mwili wa binadamu ni kitu ambacho ni cha maana kabisa, unaona?
Yeah.
So sukari ikiwa juu kabisa, usipo manage, utapata huyu mtu atakuwa na blindness, because unajua sukari itaenda ya hiyo sukari kwa damu ita affect those blood vessels za macho, atakuwa na blindness kabisa.
The macho, yeah. The nerves.
Then you'll find that this person also atakuwa na kitu inaitwa diabetic ketoacidosis.
Mm-hmm.
So unajua huyu mtu diabetic ketoacidosis inatokana like when the level of carbohydrates, unaona?
Mm-hmm.
Like unajua insulin iko kwa mwili, so the carbohydrates and proteins zimekuwa metabolized, unaona, zika release something called ketones, unaona?
Yeah. Mm. Mm-hmm.
So utapata mtu ameundergo diabetic ketoacidosis, na ketones zikienda kwa mwili zitaform an acid sort of something, so itakuwa ketoacidosis.
Yeah.
Unajua diabetic ketoacidosis kitu kingine mbaya kabisa, unaona?
Emergency, actually. It's an emergency.
Then utapata huyu mtu pia sukari imefanya akakuwa na hypertension, high blood pressure, because tena block the blood vessels za mwili, alafu napata mtu blood pressure yake inashoot kabisa. Unajua tena usipotibu hypertension nini, blood sugar itafanya pressure in the juu, that's another condition that yenye haitibiki but inakuwa na long term management, ndio.
It will lead to cardiovascular condition. Yeah.
Then utapata mtu pia in the nerves, utapata mtu ana lose sensation because ime affect nerves, utapata kuna neuropathy kama peripheral neuropathy, unaona?
Yeah. Mm.
Atakuwa na vitu kama loss of sensation kwa this nini, as anakuwa tu hivyo because she cannot react something kwa haraka, unaona?
Mm.
Yeah, those are some of the complications. Then utapata pia kuna ataundergo, atakuwa something ikienda juu kabisa without treatment, mtu atakuwa unconscious, akuwa unconscious, then anaenda kwa diabetic coma, unaona?
Coma, yeah.
So huyu mtu utapata like unajua diabetic coma ni ile ni kama umekufa, but yes, no, you are not dead, but somehow almost 50-50, unaona?
Mm. Yes. Yeah.
Yeah, so then atakuwa diabetic coma, unconscious, diabetic ketoacidosis, loss of sensation, atakuwa depressed, kwa hivyo tu hizo vitu mingi hizo.
Yeah. Mm. Yeah. So this is a very serious topic that you are supposed to take into consideration, especially those people that have a diabetes. Avoid your sugars going high, because when your sugars go high to a level that they cannot be monitored, you find that they lead to emergencies like DKA, diabetic ketoacidosis, is an emergency which can even lead you to getting into ICU. It's a very, very dangerous condition. So maybe I think that is it for today. We have covered the hypoglycemia, and really this is a very serious condition. So take into consideration. Maybe Barrack, you have something to add.
Maybe if you just, what I can say about the community, these are actually a very serious condition.
Mm.
No, ugonjwa wa sukari ni mbaya kabisa.
Mm.
You know, we first for the first week, the previous videos tumefanya diabetic mellitus yenyewe, ugonjwa wa sukari, tukafanya Hypoglycemia, sukari ikiwa chini kabisa, and this is the last video doing it about sugar, which is hyperglycemia.
Mm. Yeah.
So ukiwa huko nyumbani, in case you have not watched these videos, anzia to the first episode video tulianza kwanza until now, you'll be actually educated na utasaidia sana kutibu ugonjwa huu wa sukari, because ni ugonjwa mbaya kabisa ambayo ina affect familia mingi, na usipotibu ugonjwa, jua kwamba kuna mtu the next generation atakuwa the same same condition. So if you are there, please, ili to just prevent someone going into hyperglycemia, sukari ikiwa juu kabisa, let him not just ignore as if ni ugonjwa ambao ni mzuri wa kukaa nao, because ni ugonjwa ambao itakutraumatize, then ugonjwa itafanya ikuwe depressed, but then you can't just play even your role, because unapata kama mwanaume, unapata mwanaume ako na ugonjwa sukari atakuwa na erectile dysfunction.
Yeah, sure.
Erectile dysfunction is a condition in which mtu huwezi, yani you can't satisfy your partner ukiwa kwa nyumba, unaona uko na mwanamke lakini mwanamke haoni umaarufu wako au umashuhuri wako kabisa, you can't satisfy him in terms of bed. I think you understand me. So guys, if you are there, please, if you are watch this video, saidia mwingine mwenye maybe hana smartphone, at least aweze kuangalia na aweze kumsaidia hasa katika as far as sugar in the body is concerned kabisa. Then guys, thank you for the support, thank you for the comment section. I'm really proud, really encouraging me to do a lot of more content about this condition. Next time I'm going to do a new condition, just stay tuned. Then the comment section, in case ugonjwa ambao uko hapo, kuna ugonjwa ambao ungetamani kwamba tu tunaongelea, maybe hauelewi ama unakusumbua ama unasumbua rafiki yako, we are going to talk about it. Just be free, be open. We are going to talk about it. Guys, thank you for the support. I'm really proud of you. Yeah.
Bye bye.